Zoezi serikali ilianza kusajili makazi yetu, wanapita mitaani wanazisajili kaya, wanaweka na namba kabisa. Lakini maeneo mengine vile vifaa vya kuwekea hizo alama vilikuwa hafifu na duni. Sehemu zingine walikuwa wanaandikia chaki, sehemu zingine walikuwa wanaandikia mkaa. Lakini walikofanya vizuri zaidi walikuwa na vibao maalum vinachorwa vizuri, havifutiki, vinabandikwa kwenye nyumba, vinaonyesha namba ya nyumba. Leo hii ukitaka uombe mkopo wa elimu ya juu unaambiwa habari zote hizo, ila inabidi upate utambulisho, utoe utambulisho wako wa kuanzia nyumba yako unayoishi. Na nashukuru nina shuhuda umoja hapa anaweza akatushuhudia. Mzee mmoja nilikutana naye akiwa anahangaikia hayo mambo. Mzee Lasili, naomba nikusumbue usimame. Huyu mzee atakuwa shuhuda wa jambo hili. Kama jambo alijokukuta unaweza ukasema hawa watu wanaongea nini, lakini mzee, samani kwa dakika kama 2-3 unaweza ukawashuhudia wenzetu hawa usumbufu uliokutana nao kwenye habari hizi za namba za nyumba, na unataka utambulisho, lakini walivyoandika pengine wengi wanasema waliandika na chaki na ilishafutika, kwa hiyo haijui. Sasa hapo inakuwa ni changamoto. Karibu mzee, kama una lolote.
Kwa kweli unayoyazungumza au anayoyaongelea kiongozi wetu ni kweli. Mimi nimehangaika kweli, nilikuwa ninazungushwa yani vya kutosha, na wakati mwingine kuna watu ambao hawana ukweli, lakini ni mtumishi, wakati mwingine anakuambia uongo, unakuja huku unakuja huku unakuja huku, lakini hatimaye kitu ambacho kinatakiwa ni kama inavyotajwa kwamba kitambulisho cha kuzaliwa mwanafunzi huwa ni cha muhimu sana.